Hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha yako kama Mkristo kama kumfanyia Mungu ibada. Kuna mtu hata asipokuja ibadani anaona sawa tu. Kuna mtu hata asipokuja kwenye mkesha anaona sawa tu. Hata asipokusanyika na wenzake anaona sawa tu. Hata nyumbani naomba. Mbona Matendo ya Mitume walikuwa wanakusanyika wanamfanyia Mungu ibada? Hivi kila mtu akisema mimi nitaombea nyumbani, nitafanya nyumbani, nitamuomba Mungu nyumbani, inakuwaje hapo? Biblia inasema msiache kukusanyika, tumfanyie Mungu ibada. Na ibada ni kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu anakuja hapa ibadani haelewi wingu limeshuka, haelewi uwepo wa Mungu umeshuka, haelewi sijui huyo Mungu, yani haelewi. Ukisema jamani, hebu omba uwepo wa Mungu, yani haelewi uwepo unatokea dirishani, mlangoni, yani anakaa sasa anausubiria huo uwepo uje uone ndio huu hapa. Yani haelewi ibada ni nini, kwa nini tunaabudu Mungu, kwa nini Mungu ametuagiza tufanye ibada, hajui. Kuna mtu Mkristo kabisa, yeye ibada yake Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili, na ameokoka na mbinguni anaenda. Ukimuuliza wewe mbinguni unaenda? Sasa naenda mama, yani mimi mbinguni, yani Yesu akirudi saa hii naenda. Una wajibu wa kumfanyia Mungu ibada, na ibada ndio inatengeneza mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hufanyi ibada, wewe mahusiano yako na Mungu yanakuwaje? Ndio maana ukisikia kiupepo tu nyumbani kwako inafanya umesha, jamani, nini hicho? Huku jamani ni nguvu za giza. Wewe unaogopaje nguvu za giza? Unaogopaje? Amekuumba ili umwabudu. Hajakuumba ili uje uwe utembee huku duniani. Kakuumba umwabudu. Amekuokoa ili umwabudu.